Anasema rahimahullah, wujubu salati ila sutratin, wajibu wa kuswali kuelekea sutra. Wujubu salati ila sutratin, wajibu wa kuswali kuielekea sutra. Wadunuwi minha, na kuikaribia ile sutra. Wadunuwi minha, na kuikurubia hiyo sutra. Sutra yatakiwa ikurubiwe, usio wewe uko huku sutra iko kule. Na aliposema wujubu salati, kwa maana ya kwa madhhabu ya Sheikh Al-Imam Al-Albani rahimahullah, ni kwamba kwake yeye kuswali kuielekea sutra sio sunna, kwamba ni jambo waweza ukalifanya waweza ukaliacha, wala si jambo kama ni mustahabu lapendekezwa. Kwake yeye ni wajibu, anayeswali aswali kuielekea sutra. Ndio maana akaandika kwa wujubu salati, wajibu wa kuswali ila sutratin, kuielekea sutra. Tumesema haya kwa sababu kuna khilafu za wanawazuoni juu ya kuswali kuielekea sutra, hukumu yake, baina ya wanaosema ni mustahabu, yapendekezwa tu mtu kufanya hivyo, si lazima, na baina ya wanaoona kwamba ni wajibu. Wanaona kwamba jambo hilo ni mustahabu ni jopo la waliokuwa wengi katika wanawazuoni, wanaitwa jumhurul ulama, jopo la wanawazuoni. Wao kwao wamesema hiyo ni mustahabu, na si dalili kusikia kitu kwamba hii ndiyo kauli ya jumhuri ya wanawazuoni kwamba ndiyo haki. Baadhi ya wakati kauli inakuwa ni ya jumhur, yani jopo la ulama, lakini kauli hiyo ikawa ni dhaifu, ikawa ni batil, ikawa si sawa. Na baadhi ya wakati utamkuta mmoja tu kasimama kwenye mawqif kapingwa na wengi, alafu yeye akawa yuko katika haki. Walaysa kullu khilafin jaa mu'tabara, na sio kila khilafu iliyokuja inazingatiwa, bali zile khilafu ambazo zina sehemu katika maono. Hawa jumhuri mathalan wakisema ni mustahabu tu, sio wajibu kuielekea sutra, tutazama hoja zao, wana hoja zipi? Na huyu anasema au hawa wanaosema ni wajibu wana hoja zipi? Tuziangalie hoja zao. Huenda hawa wameegemea hoja lakini ni dhaifu, udhaifu wa ile hadithi hawakuujua, na hili lipo hili kwamba maulama wakajenga hoja juu ya jambo fulani kupitia hadithi, lakini hiyo hadithi inapotazamwa kwa mujibu wa kanuni za elimu ya hadithi, hadithi hiyo haifanyi kazi, dhaifu. Yeye hakubainikiwa na udhaifu wake, wakaja wengine wakabainikiwa na udhaifu wake. Kwa tunawapa udhuru kwamba naam, ingekuwa sahihi hii hadithi, kauli yao ingelikuwa ni sawa, lakini hadithi dhaifu. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hiyo hoja ya jumhuri ulama waliosema kuswali kuelekea sutra ni mustahab, ni hoja gani? Dalili gani wanaitegemea? Dalili yao wanaitegemea ni hadithi ya Abdullah ibn Abbas. Anasemaje Ibn Abbas radhiyallahu anhu? Anasema Ibn Abbas, aqbaltu ala himarin atani, nilikuja nikiwa nimepanda punda, punda wa kike, punda mke, punda mwanamke, nimempanda, ninakuja wapi? Wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli binnasi bimina, kipindi Mtume sallallahu alayhi wasallam anawasalisha Waislamu katika viwanja vya Mina, katika ibada za haji. Mina kule Mtume anasalisha, Ibn Abbas anakuja amepanda punda wake, punda wa kike. Akafanyaje Ibn Abbas? Anasema radhiyallahu anhu, ila ghairi jidari, Mtume anasalisha watu Mina Na anaelekea usawa usiokuwa na ukuta, yani ameswali kuelekea sehemu isiyokuwa na ukuta. Anazungumzia sutra. Anaswali kuelekea mwelekeo usiokuwa na sutra mbele ya jidar ya ukuta, sutra ya ukuta, kataja ukuta. Manake kinyume na ada yake anapokuwa wapi? Madina. Madina. Hapa tuzungumzia Mina. Mina iko wapi? Iko Makka. Madina alipokuwa akiwasalisha anatazama nini? Ukuta. Mina pale kwenye viwanja vya Mina anaelekea sehemu isiyokuwa ukuta. Famarartu baina yaday ba'd as-saf, mimi juu ya punda wangu nikapita mbele ya moja ya safu, yani safu za Waislamu, safu moja akapita na punda wake, huyo anakata safu kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa safu juu ya punda wake. Anasema Ibn Abbas, fanazaltu, nilipofika mwisho wa safu nikashuka, wa arsaltu al-atana tarta'u, nikamuacha yule mnyama wangu punda ale ale majani nyasi nyasi, tarta. Wadakhaltu fi saf, nikaingia katika saf na wenzangu nikaswali. Falam yunkir dhalika alayya ahadun, hilo hakuna yeyote aliyenipinga. Yani baada ya watu kumaliza kuswali hakuna aliyesema Ibn Abbas, inakuwaje unapita na punda wako hapa? Pita na punda hapa, sisi twaswali. Hii ndiyo hoja waliotegemea hawa jumhur. Wakasema tunaona Ibn Abbas kapita mbele ya safu za watu, hakukatazwa. Ingekuwa ni wajibu wangelimzuilia kule kule mwanzo. Hadithi muttafaqun alayhi, iko kwenye Bukhari na Muslim. Hoja yao wakasema yapendekezwa tu, ndio maana hakuzuiliwa Ibn Abbas. Tunaelewa? Tayeb. Kina nani wanasema maneno haya kwamba ni mustahabu? Nani? Sio jamhuri, juu jumhur. Jamhuri ni serikali ya watu wa China, inaitwa jumhur, jopo, jimu ina dhamma, jumhur, sio jamhur. Hao ni watu wa kwanza. Wa pili ni Imamu Ahmad bin Hanbal. Kwa hiyo tumemtoa kwenye jumhuri, hayupo kule kwenye jumhuri, hayupo. Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah katika riwaya yake pamoja na imamu mmoja anaitwa Abu Awana katika wanazuoni wa hadithi, Abu Awana al-Isfirayini. Hawa wamesema kusali kuiwekea sutra ni wajib, sio mustahab, wajib, lazima. Na dhahiri ya maneno ya Ibn Khuzaima katika wanazuoni wa hadithi, Ibn Khuzaima pia dhahiri ya maneno yake yanaashiria hivyo. Watatu huyo Al-Imam Ahmad, Al-Imam Abu Awana na Al-Imam Ibn Khuzaima. Hawa wamesema ni wajibu anayeswali aielekee sutra. Dalili yao tutaisoma katika kitabu, tutaisoma katika kitabu, lakini ambayo haipo katika kitabu pia ambayo ni vyema tukaisoma, hadithi aliyotaja al-Imam al-Bukhari na Muslim kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam idha kharaja ila al-musalla, anapotoka kuelekea kwenye musalla, kiwanja cha kuswalia, sio msikitini, kwenye kiwanja, amara bil harba, anaamrisha aletewe harba, fatudau baina yadayhi, inakitwa ile harba mbele yake. Harba wanasema ni chuma sio kirefu, chini ya mkuki kiurefu, chini ya mkuki kinakitwa mbele yake harba, kama Mkuki, lakini mfupi wake anaamrisha unakitwa mbele kisha ndio anaswali. Hadithi kwenye Bukhari na Muslim. Dalili waliotumia jumhuri hawa watatu na wengineo wakasema naam, hiyo hadithi sahihi sahihi kabisa, hatuikatai kwamba Ibn Abbas kapita na punda wake, na hiyo ni dalili kwetu sisi kwamba imamu anapoweka sutra, sutra ya imamu ndiyo sutra ya maamuma. Na ndio maana Ibn Abbas akapita na punda mbele ya safu, lakini hakupita mbele ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapita mbele ya safu. Kwa nini? Kwa sababu ukishaingia katika safu, sutra yako inakuwa sutra ya imamu wako. Kwa hiyo mtu akipita kwenye safu haijalishi wala haribu swala, kama alivyofanya Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu. Ila ukiwa peke yako lazima uweke sutra. Tumeelewana vizuri hapo? Naam. Na hii ndiyo kauli yenye nguvu kwamba hukumu yake ni wajibu, na hili pia limetiliwa nguvu na Alimamu Shaukani. Alimamu Shaukani kwamba ni wajibu. Kwa nini ni wajibu kwa hawa? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza ameamrisha ukiswali swali kuielekea sutra. Kwa hiyo tuna amri ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuna amri yake. Lakini la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amedumu na hiyo hali. Hakuna hadithi inayoonyesha kwamba Mtume aliswali mahala pasipokuwa na sutra mbele yake ikawa imesihi hiyo hadithi kutoka kwake, hakuna. Kwa hiyo amri ya Mtume kwanza ndio nguzo yetu tunayotegemea. Mtume katuamrisha tuswali tuelekee sutra. Pili, kule kudumu kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya hiyo hali alayhi salatu wassalam. Kadhalika masahaba wake walikuwa wakidumu na hiyo hali. Imekuja athar kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanapoingia msikitini, ibtadaru sawari, wanazikimbilia nguzo. Mpaka masahaba wake wanapoingia msikitini, ibtadaru sawari, wanazikimbilia nguzo. Tena kila mmoja anatafuta nguzo yuko wapi anaswali. Kwa hiyo kudumu kwa Rasul, kudumu kwa masahaba hapa haitoki kwamba hii hali ni wajibu. Ikiwa sio wajibu, tungewaliona wasingekuwa na pupa ya kuzikimbilia nguzo au kuzikimbilia kuta za msikiti. Anasema rahimahullahu ta'ala, wujubu salati ila sutratin, wajibu wa kusali kuielekea sutra, wadunuwi minha, na kuikurubia. Anasema wayajibu an yusalli ila sutratin, na ni wajibu asali kuielekea sutra. Sutra ni kitu chochote kinachokuzuilia baina yako, yani ile sehemu unaposujudia unakiweka mbele yako, kikuzuilie baina yako na atakayepita mbele yako, kinaitwa sutra, na kina makadirio yake na ukubwa wake na taratibu zake, tutaona huko mbele. Wayajibu an yusalli ila sutra, na ni wajibu asali kuielekea sutra. La farqa fi dhalika baina almasjid wa ghairi, na wala hakuna tofauti baina ya kufanya hivyo msikitini na sehemu isiyokuwa msikiti. Mtu sija akasema msikitini tu, sutra msikitini, huku shamba hakuna haja ya sutra. La, hakuna tofauti. Popote utakapokuwa unaswali lazima uweke sutra. Wala baina kabirihi wa saghirihi, na wala baina ya mdogo wake na mkubwa wake, baina ya mkubwa na mdogo, wote utaswali kuelekea sutra. Liumumi qawlihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kuenea kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Imeenea kauli hii kwa mkubwa na kwa mdogo, kwa msikiti, msikitini na nje ya msikiti. La tusalli illa ila sutratin, usiswali isipokuwa swali kuielekea sutra. La tusalli, usiswali illa ila sutratin, isipokuwa swali uielekee sutra. Wala tadaa ahadan yamurru baina yadayka, wala usimwache yeyote kupita mbele yako kipindi unaswali. Usimwache yeyote kupita mbele yako kipindi unaswali. Amri hii Mtume anasema usimwache, kwa maana ukimwona mtu anapita mzuilie, usimwache. Kwa nini usimwache? Mtume akanambia nisimwache, na mimi natii amri yake. Fa in aba, kama akikataa, amekataa yule anayezuiliwa kwamba taki lazima apite, Wako watu visoi wamzuie, lazima ataka kupita. Fa in aba, akikataa, faltuqatilhu, pambana naye. Mapambano gani haya? Shekhe mmoja alimsikia ala tafsiri faltuqatilhu, ampige makareti. Sasa upiga makareti hapo kwenye swala, umpigaje makareti mtu kwenye swala? Kupambana naye hapa ni kumzuia. Mwanzo umemzuia kitaratibu, anataka lazima apite, waongeza nguvu kidogo kwenye kumzuia, hata lazima apite, waongeza nguvu tena kwa mara ya tatu. Yaani nguvu ya kwanza si ya pili, ya pili sio ya tatu. Tufahamiana vizuri eh? Naam. Fa inna ma'ahu alqarin, kwani hakika huyo wakati huo atakuwa na qarin. Qarini ni shaytan, yani shaytan, shetani ameshamsimamia, wanasema shetani amemsimama, taka pita pita hapa, tunzuiaje? Sio yeye huyo shetani huyo, taka kuvurugie tu, mzuie nguvu, mzuie mzuie, kwani wakati huo atakuwa huyu mtu ana shetani. Fa inna ma'ahu alqarin, wakati huo atakuwa anaye qarin. Qarin yani qarin, asli ya qarin maana yake ni mtu rafiki unayesuhubiana naye. Fa inna alqarin bilmuqarin yaqtadi, anasema mshairi, anil mar'i la tasal wasal an qarinihi, anil mar'i la tasal wasal an qarinihi fa innal qarina bilmuqarin yaqtadi. Usimuulize mtu yeye mwenyewe. Anil mar'i la tasal, usimuulize mtu yeye mwenyewe, usimuulizie yeye mtu. Nataka kumuulizia Abu nani, Abu Fatma, nisimuulizie yeye kama yeye. Nauliza, kwani Abu Fatma rafiki yake nani? Rafiki yake ni fulani. Vipi habari za huyo rafiki yake? Kwa hiyo mtu usimuulizie kuhusu yeye, bali ulizia kuhusiana na rafiki yake. Nani rafiki yake? Fa innal qarin, kwani rafiki, bil muqarin, kwa anayesuhubiana naye, yaktadi, huiga tabia zake. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hiyo qarin asli yake ni rafiki unayesuhubiana naye sana, na sheitani pia ameitwa qarin kwa kuwa yuko na mwanadamu, yuko na mwanadamu. Na kila anayezaliwa katika watoto wa kibinadamu, pale pale anapotoka tu anakuwa na karini wake, anakuwa na karini wake. Na ndio maana akizaliwa anaanza kumuonesha uadui wa kwanza, anamtofoa kwenye tumbo huko, mtoto analia, amelia mtoto amelia, alhamdulillah mtoto amelia. Shetani amemfinya kumuonesha kwamba mimi ni adui yako sasa. Abu Ali ulilia ulipozaliwa, ulifinywa na karini wako, na kila mtu kafinywa na karini wake. Huyu huachani naye mpaka wafa, mpaka wafa ndio unaachana naye. Anadhoofu baadhi ya wakati, na baadhi ya wakati anakuwa na nguvu. Anadhoofu wakati gani? Pale wewe unapokuwa unasoma Qur'an, unafanya adhkar, ukaa kwenye majalisi za khairi, anakaa mbali, anakaa mbali, anadhoofu. Allah anasemaje? Min sharri alwaswasi alkhannas, kutokamana na shari za wasiwasi wa shetani. Khannas, khannas mwenye kurudi nyuma. Anarudi nyuma wakati gani huyu? Pale Muislamu anapofanya adhkar, anarudi nyuma ya karini wake, anakaa mbali. Kwa kadri unapojitahidi kusoma Qur'an, kufanya adhkar, kujikurubisha kwa Allah, ndipo kadri anapokosa nguvu na wewe. Na kadri unapokuwa uko mbali na majalisi za ilmu, majalisi za khairi, kusoma Qur'ani, kusoma ilmu, ndivyo kadri anapokuwa na nguvu na wewe. Kwa hiyo utamweza kwa kujikurubisha kwa Allah, atakuweza unapojiweka mbali na Allah. Anaitwa qarin, na katika sifa zake ni al-khannas, anarudi nyuma. Wakati gani? Wa adhkar. Ukisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, anarudi nyuma. Haya tumefunzwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aisha radhiallahu ta'ala anha siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam ametoka, zamu ilikuwa ni mama Aisha radhiallahu anha, akatoka usiku kisha akarudi. Aisha radhiallahu anha akahisi kwamba Mtume labda ametoka ameenda kwa moja ya nyumba zake, kaenda huko kafanya jimai karudi. Kwa Mtume Aisha akamtumbukiza mkono kwenye nywele zake, anamshikashika nywele. Kwa nini anamshikashika nywele? Anatazama kuna maji maji, kaoga janaba huko. Rasuli alayhi salatu wasallam akamwambia Aisha, ajaaki shaytanuk, amekujia shetani wako? Tayari shetani akakujia Aisha. Akamwambia Rasulullah, au alaysa laka shaytan, kwa wewe huna shetani na wewe? Akamwambia bala, ninaye na mimi shetani, lakini Allah aanani alayhi fa aslama, lakini Allah amenisaidia juu yake, amesilimu shetani wangu. Fala yaamuruni illa bikhair, haniamrishi isipokuwa mambo ya khair. Kwa hiyo tunaitakidi kwamba mashetani wote hawajasilimu isipokuwa shetani wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hamwamrishi isipokuwa ya khair. Kwa hiyo karini wangu, karini wetu yote wanatuamrisha mabaya isipokuwa karini wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Fa in aba, akikataa, faltuqatilhu, na kwenye riwaya falyuqatilhu, apambane naye kwa jitihada ya nguvu. Fa inna ma'ahu alqarin, kwani hakika pamoja naye wakati huo atakuwa anaye karini wake, yani shaitan, anakusudia shaitan. Anasema rahimahullah, wayajibu an yadnuwa minha, wayajibu na ni wajibu, kwa kuwa kauli yake kuswali kuelekea sutra ni wajibu, vivyo hivyo kuikurubia ile sutra ni wajibu. Wayajibu na ni wajibu an yadnuwa minha, aikurubie hiyo sutra yake. Kwa nini? Liamri nabii sallallahu alayhi wasallam bidhalika, kwa amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba yeye ndiye aliyeliamrisha hilo katika hadithi. Imekuja hadithi Mtume anasema alayhi salatu wasalam, idha salla ahadukum ila sutratin, pindi atakaposali mmoja wenu kuielekea sutra, faliyadnu minha, aikurubie hiyo sutra yake, awe nayo karibu. Na wanasema baina yako na baina ya sutra yako ni dhiraa tatu, dhiraa tatu, hii ni dhiraa. Kwa hiyo moja, mbili, tatu. Tumeelewana? Baina yako na sutra, ukaribu huo, na baina yako mpaka sutra, au baina yako na sehemu ya kusujudu na sutra, kuwe na uwezo wa kupita mtoto wa mbuzi au mbuzi mamarisha, kuwe na uwezo wa kuweza kupita mbuzi, kama tutakavyoona katika hadithi itakayokuja mbele. Kuna hekima gani kwani kuwekwa hii sutra? Kuna hekima gani sisi tukiambiwa tuswali kuielekea sutra? Mtu aweza kujiuliza. Ulama wanasema hekima ya kuwekwa sharia ya sutra annaha takunu haddan lilmusalli, kwamba sutra ndiyo mpaka wa mwenye kuswali. Mpaka wake, kwamba haramu yangu ni hapa mpaka hapa, hii ni haramu, haifai mtu kupita hapa. Kwa hiyo hikma kwanza ni kuonesha mpaka wa mwenye kuswali ili aweze pia kumzuilia mpitaji hapa na hapa. Kwa hiyo huko mbele ukipita shauri yako, hapo usipite. Hekima ya pili, wa haddan libasari, pia ni mpaka umewekwa kwa ajili ya macho yake huyo mwenye kuswali, kwamba hatakikani macho yake yavuke zaidi ya pale anaposujudia, yasivuke. Kwa hiyo hekima ni hizo mbili wanazotaja ulama, mpaka wako, lakini kadhalika mpaka wa macho yako. Mtu anaposwali macho yake yatakiwa yatazame sehemu anaposujudia, isipokuwa Wakati wa tashahudi, unapotoa ishara ya tashahud kwa kidole tahiyatu, hapo utakiangalia kidole chako. Utakiwa sunna ukiangalia kidole, lakini kwenye qiyam, kwenye rukuu, tazama unaposujudia, kwenye itidali, samia Allahu liman hamida, tazama pale. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo haifai sasa mtu anasali anaangalia rangi za msikiti, anaangalia gorongondo limepita, anaangalia mjusi, angalia kadha, kama mtoto mdogo. Mwingine anakuangalia wewe wapita na anakufuatiza hivi mpaka waishiria mlangoni. Nishaona watu wako kule Kariakoo. Tusala alhamdulillah rabbil alamin. Wewe usiangalie pale unaposujudu. Kwa hekima ni hiyo wanahitaji ulama wa fiqh. Masala ya 19 anasema wakana baina mawdhi'i sujudihi sallallahu alayhi wasallama, wakana baina mawdhi'i sujudihi, na ilikuwa baina ya sehemu ya sijida yake Mtume sallallahu alayhi wasallama waljidari, na ukuta, alladhi yusalli ilayhi, ambao anasali akiuelekea, nahwa mamarri shati, ni sawasawa na ukubwa wa kuweza kupita mbuzi. Faman faala dhalika, bas atakayelifanya hilo, faqad ata bidunuwi alwajibi, atakuwa ule ukaribu wa wajibu ameshaupatikanisha. Faqad ata bidunuwi alwajibi, ameshaupatikanisha ule ukaribu wa kuikurubia sutura yake aliyowajibishwa na sharia. Kinyume na wale waliosema kuswali kuelekea sutura ni mustahab, hivyo na wao pia kuswali kuikurubia sutura itakuwa ni mustahab, kinyume na hawa kina al-Imam al-Baghawi waliosema istahabba ahlul ilmi ad-dunuwa min as-sutra, wamependekeza ulama mtu aikurubie sutura yake, pendekezo istihbab, bihaithu yakunu bainahu wa bainaha qadaran limakani as-sujud wa kadhalika baina as-sufuf. Hawa wanaonelea ni mustahab, Sheikh anaonelea ni wajib rahmatullahi alayhi. Chini huku kwenye nambari 1 anasema qultu, nimesema mimi Albani, wa minhu na'lamu, na kutoka katika hayo tutajua au tunafahamu, anna ma yafaluhu an-nasu, kwamba yale yanayofanywa na watu, fi kulli almasajidi allati ra'aituha, katika misikiti yote niliyoiona, fi Suria, Syria, Sham huko, katika misikiti ya Syria, wa ghairiha, na isiyokuwa misikiti hiyo ya Syria, min as-salati wasat almasjid, watu wakawa wanaswali katikati ya msikiti, baidan anil jidari, tena wako mbali na kuta za msikiti, tuko katikati, kuta uko kule uko huko, au saria, au yuko mbali na nguzo, nguzo yuko kule yuko huko, yuko peke yake katikati, kama nilivyoona mingi ya misikiti ya Suria. Ma huwa illa ghaflatun an amrihi, halikuwa hilo zaidi ya kwamba watu wameghafilika na amri zake Mtume sallallahu alayhi wasallam wa fi'lihi, na matendo yake. Kwa si jambo la sawa. Tunasali basi kaingia katikati ya msikiti anasali Allahu akbar, ukuta uko kule ambao angeujalia kuwa ni sutura yake, nguzo kaiacha huko ambayo angeijalia kuwa ni sutura yake. Hii ni tanbihi muhimu sana, na mingi ya misikiti iko katika sura hii. Waswaliji utawakuta wala hawajali, na maimamu wala hawawazindui. Ya ima wamechukuliwa kama ni mustahabu, au wengine hawajui kabisa taratibu za mambo ya sutra.